So I appreciate Jesus this morning. Kumbuka tu muda uliopita ama kuna kipindi kilichopita tulizungumza kuhusu madhabahu, tukasema madhabahu ni nini ama altars ni nini. Tukaona vile madhabahu zina affect maisha ya watu, na kuna mambo mengi huwa yanatendeka on the altar. Praise God. Na tukasema association ya mtu na madhabahu aina yoyote ile inasababisha ya kwamba watu wakaweze kupitia hali fulani ama pattern fulani za maisha ambazo wakati mwingine haziishi. Inakuwa sasa kile kitu kinaanza kujirudia rudia katika maisha na katika jamii. Unapata kuna mambo fulani yanajitokeza na yanakuwa ni kwa sababu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaweza kujifunza pia jambo lingine ya kwamba kabla Mungu akutumie ana deal na madhabahu msingi ama madhabahu ambayo yamekuwa ama yakimzuia Mungu mwenyewe kuonekana katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo Mungu anavyofanya. Amen. So kila madhabahu yana kuhani wake. Amen. Kila madhabahu yana kuhani. Hakuna madhabahu yanaweza exist bila ya kuhani, sababu kuhani ndio hutunza uhai wa madhabahu. Amen. Kuhani ndiye hutunza uhai wa madhabahu. Kwa hivyo kila madhabahu yana kuhani, na kazi ya huyu kuhani ni kutunza uhai wa yale madhabahu, so that yale madhabahu yaendelee kuwa hai na yaendelee kuathiri, yaendelee kuaffect maisha ya watu. So every altar has a priest who is making it to be alive. Amen. Praise Jesus. Na tukajifunza ya kwamba these altars, tukasema ya kwamba altar ni mahali palipoinuliwa ambapo the supernatural meets the natural. Ni mahali palipoinuliwa ambapo the supernatural meets the natural. It's a place where the physical realms meets the invisible realms. Amen. Kuna realm ambayo haionekani kwa macho ya nje, lakini na kuna realm ya macho ya kawaida ambayo tunaita the earthly realm. It means the invisible realm through an altar. Bwana Yesu asifiwe. So altars, they affect people's life. I said last time ya kwamba your life can be transformed positively or negatively depending with the altar. Amen. Praise Jesus. Your life can be transformed positively or negatively depending on that altar that you service. And so we said ya kwamba we need to be very careful what kind of altar are we servicing. Amen. And altars, they have conditions of operation. Amen. Different altars, they operate under different conditions. So people who service the altars, they have been given certain prescriptions or directions to follow when they are serving those altars. Praise Jesus. As the believer or servants of God or Christians, we have been given directives on how we can be able to service the altar of God through the manual, which is the Bible. Amen. The Bible has given us direction on how we can be able to serve God, and so that the altar can be actively involved in our life. Amen. Because when we do the wrong thing, then the activeness of the altar ceases in our life. Amen. So wakati mwingine, or the activeness of the altar can turn out to be negative in our life, because I say the altar can affect us positively or negatively, depending on the altar that you service. Na wakati ule tulisema ya kwamba madhabahu yapo katika kila familia ama kila mahali mtu ametoka. There is an altar That used to be serviced before you were born. Kuna madhabahu ambayo yalikuwa pale kabla ya wewe kuzaliwa ama kabla ya kizazi hiki tulichonacho kuwepo. Kulikuwa na kizazi kingine ambacho kilikuwa kina operate certain altars in our families. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaposema kwamba madhabahu yapo, watu wengine wanafikiria kwamba wao walizaliwa mahali hakuna madhabahu. Madhabahu zipo kila mahali. Hamna jamii ambayo imezaliwa nje ya madhabahu ya Mungu yoyote, aidha ya Mungu ama ya kishirikina ama ya kitamaduni. There was an altar in that family. Kulikuwa na madhabahu, na yale madhabahu ndio yalikuwa yanasababisha ile familia iweze kuinteract na spiritual realms. Are we together? Because all of us as human beings, we were created as vessels of worship. Tuliumbwa kama vyombo vya kutoa ibada. Amen. So wakati ule ambapo inapatikana ya kwamba hakuna kitu unatoa ibada kwake, basi unapata kuna kitu fulani unakuwa attracted kwake kutoa ibada kwake. Sijui kama nimeeleweka nikisema hivyo, kwa sababu sisi tuliumbwa kutoa ibada, na ndio sababu Biblia inatuambia katika Isaya ya kwamba watu hawa wote naliumba wafanye nini? Waweze kuniabudu. Bwana Yesu asifiwe. Chibalonza Angela akasema ya kwamba uliniumba nikuabudu, uliniumba nikuabudu. Bwana alituumba tuweze kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. So we were created to worship. We are vessels of worship. We worship God or we worship something else. Once you put God aside, there is something you will bow to. Amen. Wakati unamtoa tu Mungu ndani ya picture ya maisha yako, automatically kunaingia kitu kingine katika nafasi ya ibada. Hivyo lazima uwe mwangalifu sana ya kwamba usimsukume Mungu mbali na maisha yako, sababu unapomsukuma Mungu mbali na maisha yako, hapo unakuwa unaandaa njia ya kitu kingine kuabudiwa katika maisha yako. Amen. Hata wale tunasema ya kwamba wanaitwa atheist, atheist wanaamini ya kwamba hakuna Mungu. Kwa hivyo katika njia nyingine, kile wanachoamini ndicho ibada yao inatolewa kwacho. Kwa hivyo kama wanaamini hakuna Mungu, basi ibada yao inaelekea kwa ubinafsi wao. They are worshiping themselves. That is why wanafika mahali ambapo wanasema namna gani? They are free to do anything. They worship their will. Sijui kama nikisema hivi nitaeleweka. Kwa sababu whether you do not respect God or you do not accept the existence of God, there is something else you will accept into your life. Kuna kitu kingine utakikubali katika maisha yako. Kama sio Mungu, utakubali kujitawala. Na wakati unakubali nafsi yako kukuongoza, ina maana nafsi yako imegeuzwa kuwa Mungu ndani ya maisha yako. Hiyo nafsi ndio inayofanya maamuzi kwa niaba yako. Hiyo nafsi ndio utategemea kwa kila kitu. Lakini wakati ambapo unaruhusu Mungu atake the central position of your life, it means now you have allowed Jesus or God to navigate your life, to guide you. You are not going according to your own understanding, but there is a force, a superior force that is guiding you, that is God. Amen. Praise Jesus. So, altars are there whether you are born here in Africa or you are born anywhere you are born. The altars are there. Madhabahu yapo. I also realized ya kwamba Afrika inajulikana ya kwamba ndio sehemu ambayo tunaita voodoo. Voodoo zinafanyika, ibada ya voodoo zinafanyika Afrika sana. But I also realized that hata katika nchi za wazungu wana hiyo mbaya zaidi. Amen. Wanaabudu mizimu, wana mizimu wa mapepo pia huko inatembea kama huku. Ni ile tu hawawezi taka kuambia, wanataka umuonekane ya kwamba nyinyi wa Afrika ndio bado mko kwenye giza, but they do practice witchcraft same way as in Africa. Voodoo inafanyika huko kama vile inafanyika huku. Enda kama nchi za Brazil, enda wapi, utapata hizi vitu zinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So ibada hizi zipo na madhabahu yapo. Madhabahu yapo kwa sababu ya kupokea a certain kind of worship. Praise Jesus. So kitu kimoja, we were studying from the story of Gideon.
When God called Gideon out of his father's house, he told Gideon to stand out, to come out from where he was hiding, and he told him, "Gideon, you mighty man of valor, arise in your mightiness and save the children of Israel from the hands of their enemies." Amen. But God created Gideon with certain greatness in him. Mungu alimuumba Gideoni na uweza wa aina fulani ndani yake, uweza mkubwa ambao ulikuwa ndani mwake. But kwa sababu ya mazingara aliyokuwa amelelewa, the mightiness in Gideon could not manifest until when the angel of the Lord came and told Gideon, "There is something you need to do. Amen. Arise, come out and deal with the idols and the altars that are in your father's house so that I can be able to use you." God reminded Gideon the value that was in him. Alimkumbusha Gideon uthamani aliyokuwa ameweka ndani mwake. Unaweza kuwa mtu wa thamani kubwa, lakini thamani yako ikakosa kuonekana kulingana na mazingara ambayo upo ndani. Amen. Ninasoma Bible na inaniambia kwamba wakati Yesu alitaka kumponya kipofu mmoja, alimwambia, alimtoa nje ya mji, ambapo Yesu alikuwa na uwezo tu wa kumponya pale nje ndani ya mji, lakini akamtoa nje ya mji, akaenda akamsaidia na akapona. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia sasa arudi katika mji atoe testimony. Na kuna kitu kimoja ninajua ni kwamba every family kuna kitu ambacho una fight nacho. Amen. There is something you are fighting, whether knowing or unknowingly. There are altars which are working against your life, whether knowing or unknowingly. Amen. And there are altars also supporting your vision, whether you know it or you don't know it. Amen. The Bible tells us about Abraham. When Abraham was giving tithes to who? Alikuwa anaitwa nani? Melchizedek. When Abraham was giving tithe to Melchizedek, the Bible tells us that Isaac was in the loins. And so Isaac also gave tithe while he was still in the loins of Abraham. That means whatever Abraham was doing was directly affecting the life of Isaac. So Isaac was completely involved in everything Abraham was doing, knowingly and unknowingly. Amen. He was completely involved. Alihusika. Yeye alikuwa kwenye viuno, alikuwa hajazaliwa, lakini anahusishwa. Na ndio sababu Bible inakuambia kwamba our forefathers sinned and they are no more. But we are still carrying on their punishment. That means if our foreparents were involved in some kind of things, they can affect you directly or indirectly, knowingly or unknowingly. Bwana Yesu asifiwe. There are patterns of life you will be experiencing today. But when you go back to your family and ask the history, you will be told that this thing has been there. It has been evolving from one generation to another. Na utaambiwa kwamba kitu hiki wakati kilipoinuka kwa familia tulideal nacho in this manner. There was a way they used to deal with some issues in the family, probably in a godly way or in a ungodly way. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema, niliwafunulia mambo fulani wakati wa nyuma ya kwamba unapata ya kwamba labda umezaliwa katika familia zile tunaita familia za kuisha. Sijui kwingine kama kuna familia za kuisha, lakini huku Western na watu ya Nyanza tunajua hiyo. Kuna familia zinaka, badala ya kuongezeka zinapatanga watu wanakufa wakireduce. Unapata watoto wakifika age fulani they don't go beyond it. Wanazaana mapema, lakini age hiyo haipitangi kiwango fulani, and then they die before They are old. So tunaziita familia za kuisha, haziongezeki, haipanuki, ukoo haikui kubwa, wamejimaintain ama wanaelekea wakipungua kabisa. Amen. Na unaweza pata, na wakati mmoja nilikuwa na share juu ya hili jambo, nikamwambia kwamba kule Western jambo ambalo lilikuwa linatendeka in such a family, unapata labda a mother has been giving birth to children and they die. What does he do? Does she do? When she gives birth, anachukua huyu mtoto anaenda kutupa kwa barabara, kwa junction, mahali ambapo so kutakuwa na mtu ambaye atajitokeza from somewhere, ajifanya alikuwa anatembea, alafu amemuokota, alafu anamleta kwa familia. Huyu mama atatokea amwambie nipeni bana. So huyu mtoto ataitwa Makoha. Amen. Kwa sababu ni wa kuokotwa, ni kama takataka ilikuwa imetupwa. Mimi najua hivi vitu hamjajua hiyo. Ataitwa nani? Kwa sababu alikuwa ametupwa kama takataka akaokotwa. So ile mizimu ambayo ilikuwa inafuatilia hii generation hawatafuata huyo mtoto sababu wanamuona si wa hiyo boma, ameokotwa. Ilikuwa ni njia ya kuchanganya mizimu. So katika hali ya kufurahisha hiyo mizimu, utapata kwamba kulikuwa na matambiko yalikuwa yanafanyika. And then you are born in such a family. You don't know what used to happen. Then you find out the spirits behind that family zinaanza kukusumbua, na wewe ni Mkristo. Unazaa watoto wanafanya nini? Pia wanakufa. And you don't understand. That is why we said lazima uelewe misingi ya kwenu uweze kukabiliana na misingi ile. Bwana Yesu asifiwe. Na njia ya kukabiliana na misingi ile ni kutambua, kuactivate the altars of God in your life. You must activate the altar of God in your life to make alive the altar of God in your life. Otherwise, the altars from your generation zinaweza endelea kukuathiri na kukutesa. You may not be able to progress kwa sababu ya the altars in your family that are eating you up. So when God wanted to use Gideon, he told him, Gideon, I know you are a mighty man of valor. I know you. I created this in you. But for you to be effective in your ministry, Gideon, I want you to go back and destroy the altar of your father. The altar that is in your father's home, destroy it and make sure you do not leave anything standing. Even the woods, use the woods to burn the sacrifice you are offering to me. That means Gideon was activating the altar of God in his life so that he will now start to walk under the power of God, the activated power of God in him. And we see him rising up into many victories because when he activated the altar of God in his life, the altar responded positively and began to support him. Remember, I said the altar or altars have voices. Altars, they do speak. Amen. Altars, they speak. Because if they can demand for sacrifice, that means they can be able to speak. Amen. So we need to embrace God in our life for the altar of God to be effective in our life. Praise Jesus. Now, I want you to understand. Do not be confused. Amen. Najua someone anataka kuuliza, madhabahu ya Mungu yatakuwaje active? Madhabahu ya Mungu, the first place you're meeting with God is in your faith. Amen. Activate the power of faith in you. Trust God. Amen. The Bible says in the book of Hebrews chapter number 11 verse number 6 that without faith it is impossible to please God. That means altars can be effective depending on whether you have placed your faith on it. Amen. Madhabahu yanaweza kuwa active kulingana na imani ambayo umeweka juu yake. Hallelujah. Wazee wetu waliamini madhabahu aina fulani, na zile madhabahu walipokuwa wanazitolea kafara zilionekana kuwafanyia kazi. Amen. But that was a wrong faith. The right faith Is supposed to be anchored in Christ Jesus. Amen. The right faith should be anchored in Christ Jesus. The Bible says he is the author and the finisher of our faith. He is the author and the perfecter of our faith. He is the Alpha and Omega. So when we put our faith in him, then we are guaranteed victory in him. Amen. But when we lose our faith in him, then we lose our victory. Amen. Especially wale ambao tuko church and today tumeweka imani yetu kwa Bwana kabisa, alafu ukitoka unaambiwa jamani, unajua Mungu anasaidianga wale wanajisaidia, twende nikupeka mte mahali. Bwana asifiwe. And then unatembea. Unajua nilikuja kushangaa kwamba hata kanisani kuna watu unapata wameshonelea tu vitu ndani ya manguo zao. Kama wajaweka kwa ngodha, wameweka kwa hii ingine. Kama wajaweka kwa hii ingine, kwa ile, yani kila nguo yenye wanabadilisha wameshonelea shonelea tu vitu. Leo katika jina la Yesu nataka tutoe imani kwa vitu umeshonelea pale, uweke imani yako kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imani ikiwa ndani ya Kristo iko katika the right altar. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Now, the altar of Christ Jesus, him being our high priest. Amen. Him being our high priest, he is able to fight and to help us. Praise Jesus. The sacrifice, the first sacrifice he gave was his own blood upon the same altar. Amen. Mimi sijaona kuhani ambaye anataka kuactivate madhabahu na badala aitishe kafara kutoka kwa watu ambao wamekuja na shida, anaamua yeye kutoa damu yake aiweke kwa madhabahu, madhabahu ikubali kwa sababu yako. Yesu Kristo alijitoa kafara so that he can be able to become the living sacrifice to deliver us out of this bondage of curses. Amen. The altar that speaks negatively in your life, if something is not a blessing, it is a curse. So this altar speaks curses in our life. Amen. Altars that speaks negatively about you, if they are not speaking a blessing, if they are not speaking positive about you, then they are speaking curses. Praise Jesus. And the Bible tells us a curse without a cause cannot hold. Are we together? Now, utasema nimeokoka, lakini wewe umezaliwa kwa hiyo familia ambayo ilikuwa ina activate hiyo ina service hayo madhabahu. Bwana asifiwe. Na wewe umefail na imani yako kwa Kristo si thabiti. Wewe uko kwa Kristo kama mtu ambaye ametembea. Kile ambacho ile madhabahu negative inasema kukuhusu ni rahisi sana kitimie. Unanielewa? Ni rahisi sana kitimie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhabahu yanaweza kuwa yananena singlehood. Amen. La, wewe umezaliwa katika hii genealogy ambayo inajulikana ya kwamba women are not married. They are married, they get children, they come out of their marriage, they survive on themselves. Or women cannot be able to be kept under husbands. And so you desire to live your life under a husband. But because there is a spirit in the realms of the spirit demanding that you should be following what was laid before, then you find yourself not able to live under one roof with a husband. Why? The spirits are claiming you out of that house. Zinakudai kwa sababu legally Kuna generation ulitoka ndani. Hiyo ni legal ground. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu haujadeal na hiyo altar ukajitoa. Amen. Listen. Gideon hakuenda kudeal na madhabahu kwa sababu anakomboa familia yao. Na hakuomba kwa sababu ya kukomboa familia yao. Alifanya vile ndio awe huru atumike na Mungu vile Mungu anataka. Because wakati unakuwa unaenda kutumika na haujakata mahusiano na huku kwingine, yale madhabahu yanakudai, zitachangiana na your failure. Amen. Do you understand? The other day I was sharing about a successor, and I said this way: the reason why Elisha had to go back, akaenda akachukua the yoke, akaichoma moto, akaslaughter the bulls ambao alikuwa nao ili atoe dhabihu. Hakutaka ya kwamba katika mtembeo wake wa imani na Eliya kuwe na kitu kinamdai nyuma, maana angelienda vile ameacha the bulls, wakati zile bulls zinapiga sauti huko nyuma, zitakuwa zinamkumbusha kazi anayostahili kwenda kuifanya, zitakuwa zinamkumbusha mambo na majukumu ambayo ameyaacha. So hakutaka kuwe na kitu behind him ambacho kinaweza mrudisha nyuma. Kudeal na madhabahu ya kinyume ni sawa na kudeal na vitu ambavyo vinaweza kutamani kukurudisha mahali umetoka. Amen. It is a way of deliverance. You are being delivered from things that can bring setback in your life. Amen. The problem with the children of Israel, why did they not inherit the promised land? Kwa nini hawakuingia in the promised land? They served the Egyptians. They served the gods of the Egyptians. They were there faithfully for 400 years, serving these gods. And when they were delivered out of the bondage, in their mind, physically they were delivered, but mentally they were still bond servants of the Egyptians. Walikuwa bado ni watumwa wa Wamisri kimawazo na kiroho, kwa sababu walikuwa wameserve miaka 400 chini ya utumwa wa Misri. Kuna wakati nilifundisha hapa nikawaambia ya kwamba unaweza mfunga kuku ukamfunga kwa muda mrefu mahali pamoja. Siku ambayo unakuja unamfungua yule kuku, ukitoa ile kamba, yule kuku bado anazungukia pale tu, anazungukia pale, kwa sababu umemfungua in the physical realm, but mentally bado yuko kwenye kifungo, anajua hapa ndipo amefungwa. Bwana Yesu asifiwe. So anabaki akizungukia pale until there is a liberation, until someone comes and chases this hen away from that place. Kuku haitajua ishatolewa hapo, imeshatolewa kamba kwa mguu, itabaki pale pale. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alinipa another test na nikaenda nikajaribu na nikaona ni kweli. Wakati umemshika kuku kamweka chini akilala, ukachora laini mbele yake hivi kutoka from the big straight line, kuku ikiona hiyo laini inabakingi imelala hivyo, hata kama hujaifunga. Hiyo enda ujaribu, hii ni practical lesson, enda ujaribu. Kanalala hivyo vile ulikuwa umekaweka, kanabaki kamelala kasimami. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Wakristo Yesu alishawakomboa, lakini bado katika anga za kiroho wamekaa kufungwa, bado mentally wako katika vifungo, bado kuna masauti zinawadai, zinawaambia ya kwamba munastahili kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo sauti ndizo husababisha wengi kukosa kuingia in their destinies. We must learn to hear the voice of God. We must learn to follow him who has called us out of our bondages.
Praise the name of the living God. Now, I was saying the reason why the children of Israel did not come out and inherit the land of the promise was that they were mentally still under captivity. That is why in the wilderness, God was providing for them manna and they could not see the manna. God was providing everything. He gave them water and they still complained. They wanted a watermelon. They wanted vitunguu saumu. Bado wanalia tu, wanalia wanataka malenge. And they are already delivered. And then at one point they tells Musa or Moses, "Were there no graves in Egypt that you brought us out to come and kill us here?" In their mind, they were still under slavery. Walikuwa wanajua bado wako katika utumwa. Na leo nimekuja katika jina la Yesu ya kwamba kila utumwa wa kila namna na altars ambazo umeservice kwa muda mpaka zimekufanya kuwa mtumwa wake, leo lazima zikuachilie katika jina la Yesu. Kuna watu mpaka utumwa ambao umewafunga ni tamaduni fulani katika jamii. Amen. Si tulizaliwa kule tulizaliwa, women they don't eat imondo. Amen. Ndio firigisi. Ndio gizzard. Amen. You are not supposed to eat. It is a tradition. It has nothing. Kwa wale ambao wamekombolewa haina effect. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa mtu ambaye bado ako huko ina effect. Bwana Yesu asifiwe. We were told they were never supposed to eat that thing. Na hiyo kitu ndio nyama mzuri, hainanga mfupa. Amen. Ni kanyama kazuri, hakana mfupa and it is so delicious. Bwana Yesu asifiwe. That is why wazee walikuwa wanachaguanga kula vitu mzuri mzuri kwa kuku. Na mama wakule hizi na miguu. Lakini ile vitu inakaa mzuri. So they had to lay a taboo. Sometimes mi kabla uniambie kuna kitu ati hii si hatufanyangi hivi, nataka uniambie na tukikosa kufanya hiyo kitu, what is going to happen? Usiniambie tu hatufanyangi, niambie hii kitu ikikosa kufanywa, what is going to happen? Kwa sababu some of the things ambazo zinawafunga watu ni hizo. Kuna tu madhabahu tuliinuliwa na tukaambiwa ya kwamba mwanamke akikula samaki, in Western there is a clan wakuli samaki. Wakikula samaki, whether ako town, alizaliwa town ama alizaliwa reserve, mwili inaanza kutoka toka, and so they don't eat. I pray in the name of Jesus. Kama unatoka kwa clan kama hiyo, may God deliver you today in Jesus name. Samaki is a white meat na ni tamu. Amen. So make sure ya kwamba unakula vitu tamtamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama unatoka mahali watu hawakuli vitu vizuri, leo utakula. Bwana Yesu asifiwe. I also learned in somewhere in Western again, there are people who don't drink milk tea. They want to drink that strong tea. Mimi leo nataka niwasaidie katika jina la Yesu for free. Mtakunywa chai ya maziwa, maana Biblia inasema we are going to a land flowing with milk and mtu wa Mungu haukuli sukari na sukari iko kwa asali. Haukunywi maziwa na maziwa ndio tunaambiwa tutakunywa. So mimi nakuombea kwa jina la Yesu that you will have to eat all these things. The goodness of the land tutakula. Bwana Yesu asifiwe. So madhabahu yanakuwa ndo msingi wa watu wengi kukosa kuendelea kimaisha, kwa sababu kuna mambo yaliwekwa na yalipowekwa yalikuwa na nia fulani ya kuweka limitations katika maisha ya watu. Kuna African things ambazo ziliwekwa kuweka limitations. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika clan yetu ya Wakalenjin huku tunaonanga wamama ni sawa na watoto. Amen. Yaani katika progress ya mwanaume, mwanamke anaona kana yeye hawezi changia, yeye ni mmoja wa watoto wa mzee. But I want us to change that narrative again. In the mighty name of Jesus. A wife is a helper, is not a child. Mtoto wako huwezi muita a helper. Are we together? Hizi ni limitations zimewekwa katika ulimwengu wa kiroho. That is why you marry a wife.
Who is a bit anaonekana ana hekima na maarifa ya kukusaidia, lakini wakati anaonekana ana maarifa ya kukusaidia, wazee wanakuita wanakuambia, "Kuja, wewe umeanza kukaliwa." Hata kwetu huku Western, wazee wakifungulia wamama biashara, wazee wafunguliangi wamama biashara. By the way, Western ni ngumu sana, kwa sababu wanaamini ya kwamba ukimfungulia mama biashara anakaa kwa kichwa yako, so wanataka mama akae nyumba. But we are living in a dispensation whereby kila mtu lazima asaidie mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na mzee amekufungulia biashara, anaimonita kiwango ya kwamba hauwezi kuwa na extra cent ya kufanya vitu vyako. Anahakikisha ya kwamba anakucontrol kabisa, ya kwamba hauwezi endelea zaidi ya ile kiwango anataka uendelee. Si Bwana atukomboe? Hiyo si ishu ya madhabahu, ni ishu ya madhabahu, ni ishu ya misingi iliyowekwa, kwa sababu mzee anahisi ya kwamba mama, lakini shida naye ni moja. Unajua sisi tulizaliwa katika watu ya Western, tulizaliwa katika polygamy. So ilikuanga mzee anaona akiachilia huyo aenda, anaweza enda akiendanga. So the best way ni kumlimit nyumbani ni apotelee kwa shamba, apotelee kwa shamba, apotelee kwa shamba. Hata kuna sehemu Western ukienda na unaonekana ati umemaliza shughuli yako ya nyumbani mama, umemaliza kazi ya nyumbani, sasa umeoga, umeng'ara, wanakuuliza kwani unaenda wapi? They don't believe that a woman should be clean. Hata ukienda market unatakana uende mguu tupu ukipiga chini na unaenda market. They believe that way. Na usishuke kwa sababu wewe ni kahaba. Maana ukishuka kuna mtu atakuona akutamani. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ndio vitu zinaleta limitation. Now we need to overcome this. By the way, kuna vitu vimewekwa huku nyuma ambavyo sio vizuri, vinazuia progress ya maisha. Amen. Sasa watu wa sehemu fulani huku Western wakirudi kwao, mtu ananunua nguo mbofu mbofu, akishuka mtaa amevaa hizo, anatembea kwa mtaa, lakini akitoka amejenga bungalow Nairobi, akirudi nyumbani amejenga nyasi, ati kwamba atarogwa. Leo nataka nikusaidie, kasumba ya kurogwa inaisha leo. Madhabahu ya nyumbani ambayo imekulimit ufanane na watu wa kwenu lazima ivunjike. Hautafanana na wao katika jina la Yesu. You are delivered, you are redeemed by Jesus' blood. You are set free from that limitation. Amen. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Hautatembea hiyo maeneo ati kwa sababu watu wote hutembea mguu tupu chini. Sasa wewe unastaki bata. Hakuna. Praise Jesus. Leo nimekuja kutangaza hizo limitations zinahitaji kuvunjika. Uwe huru katika jina la Yesu. Walikwambia hii maeneo hatuendangi beyond this because they have put some limitations against you because they raised altars against you. I told you that there is a boy I took na nikakuja kuishi naye. Literally ule kijana hakuwa analala usiku. Akienda kulala maroho ya kwao inakuja kumtesa. Wanamuongelesha live, wanamwambia you must come back home. Wakaanza kumsumbua, wanamdai arudi nyumbani. Alikuwa karibu kuwa wazimu, si ni ukweli mama? Alikuwa karibu kuwa wazimu, anakuwa violent, maroho zinamdai. Unampata usiku, ametoka kwa nyumba, hawezi lala kwa nyumba kwa sababu there are spirits fighting him. Amekaa nje, amejikunja kwa baridi, anatetemekea kwa baridi. Namuuliza shida ni nini? Kwa nini huwezi kaa kwa nyumba? Anamwambia you cannot be comfortable in another city. Na misingi inang'ang'ana na wewe, inadai ya kwamba urudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema hii mambo ya watu wa vijana tunawasomesha, wanaenda university, wanamaliza masomo, alafu kisha wao wanarudi nyumbani kuchanjia watu makuni na ni magraduate. Tumekataa kwa sababu hayo ni maroho ya vijiji, ni madhabahu ya vijijini yanadai mtu ahame arudi kijijini.
Asiweze kufanikiwa katika nchi ya nje. The God who was with Joseph in a foreign land will be together with you. Joseph was taken as a slave. He was sold out to Egypt. When he was in the land of Egypt, the Bible says, God made him to prosper. Pale hapakukuwa na Mungu wa Israeli, but he went with his own God supporting himself. Ha. Akasema wakati mke wa Potiphar anakuja kumwambia, anamuuliza, "How can I sin against my God?" He trusted in God even in the foreign land. He remained faithful to his God even in foreign land. In the land where there was a lot of altars raised because of different gods. But he remained with his only God, the God of Israel, and served him. While he was there, Bible says, God gave him favor before the eyes of Pharaoh. God gave him favor before the eyes of Potiphar. God gave him favor before the prisoners. God gave him favor before the people of the land. When you serve the true living God and the altar of God is activated in you, it doesn't matter where you go, you will thrive. You will succeed in every place you go. The witches of that land, they cannot be able to stop you so long as you activate the altar of God in your life. Praise Jesus. You need to understand whom you are serving. Hallelujah. So God prospered Joseph in the foreign land because he walked and maintained his faith in him. Activate the faith you have in God. Praise God. So nilikuwa nasema ya kwamba we are struggling in our life, some of us, because there are things behind us where we came from. Masauti zinazungumza failure, zinazungumza kutoendelea, zinazungumza kutofanikiwa. Unang'ang'ana, unang'ang'ana. Wengine labda mama kabla ya kuzaa mahali alikuzaa alizunguka ndoa kadhaa, na sasa uko kwa ndoa ya wewe umeokoka, uko kwa ndoa ya kwanza, unatamani ukae, lakini kuna sauti inakuambia, "This is not your marriage, move out." Today I want to tell you that is your marriage. Amen. That is your marriage. Mimi sinanga nguvu ya kutoa watu kwa ndoa, nakwanga na nguvu ya kucement watu ndani ya ndoa, na hiyo ndio kitu Mungu alinipea hapo mahali huko. Hey. Amen. Angalia jirani, mwambie, unaona hapo kwenye huko ndio kwako. The Bible says whoever God has joined together, no man should put asunder. Not even me. Kama Mungu amewaunganisha, sistahili kuwagawanya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ulipo ni kwako. Kitu unahitajika kubadilisha ni mtazamo. Acha kujiambia mimi niko in the wrong marriage. Jiambie, I am in the right marriage and I have the right mind. I am going to make it here. Are we together? Amen. So altars zinazungumza, nimesema ya kwamba unapata ya kwamba kuna sauti inakuambia sasa, hebu toka kwa hii ndoa, toka songa nyingine, toka songa nyingine. Sasa kila mahali unaingia unasikia sauti inakutoa. It is not supposed to be so. There was a lady I prayed for. She had had so very many fiancés. Wachumba wengi tu walikuwa wamekuja. Na pia wacha niwaambie watu wa Mungu, mwangaliange mahali penye mnaenda. Kuna watu wa Mungu wengine wanakaa na jina la Mungu, lakini anointing yao ni ya kuwakosesha watu destinies. Hiyo mtaelewa siku ingine. Kuna watu wanaitwa mitume, wanaitwa apostles, wanaitwa majina makubwa, but neema wako nayo ni ya kutoa watu kwa madestinies. Maana mtu ambaye ameokoka, mtu anamtumikia Mungu, hastahili kukuvunjia ndoa. Poleni kama ninakwaza mtu, lakini nawaambia ukweli. I am here to preach Christ, not to preach against your marriage.
So ukisikia mhubiri anakuambia toka kwa hii ndoa, hii kwa yako hii. Toka hapo. Toke hiyo. Sijasema mhubiri fulani. Amen. Kwa hivyo acha kuniangalia na ile macho. Eti pastor umesema nini? Amen. So I want you to understand one thing. The Bible says whoever God has joined together, no man should put asunder. The Bible has not given anyone a mandate to break marriage. Not even in the law of Kenya. No one. So marriage yuko ndani inaweza dumu. Purpose to be there. Badilisha mtazamo na utunze hiyo ndoa. Umeacha kumshughulikia mumeo kwa sababu unahisi ya kwamba huyu hanifai. Anza kumshughulikia. Akikuja mtoe viatu mapema. Msaidie. Amen. Mpokee. Karibu mume wangu. Amen. Najua maroho ya kwenu itakwambia, ai, hakuna hii, utakuwa umestoop too low. Atakuzoea. Unajua linakuwa ni maroho ya kwenu yanakuambianga, hapana. Maroho ingine inaongeanga inakwambia usimu, ati unakaribishaje tu mwanaume? Unamtoaje tu koti, unamtoaje tu shauri yako. Ndoa ni vile we utaiweka. Are we together? Ndoa ni vile wewe utafanya nini? Kwani wacha nikuulize. Wewe unafikiri zile ndoa zilitangulia kabla ya wewe zilikuwa right? Baba anaoa wanawake 10, 5, babu yangu alikuwa na 7. Hizo zilikuwa right. But they worked. Wajukuu tuko. Ndoa ni vile wewe unaiweka. Amen. Vile wewe utaiweka. Nyanya yangu alikubali. Mama saizi hatuwezi kubali. Nyanya yangu alikuwa analetewa, anasema sawa, utakaa hapa mpaka wakujengea nyumba yako. Anajengewa, anahamishwa kwake. Nyanya anabaki kwa ile main. It was not right, but these people lived in harmony. Hii msimu ya kuvuna unapata mama wote kwa shamba moja na watoto wao wote kwa shamba moja wameenda kuvuna. Sasa wewe ambaye unatafuta the right one, unatafuta gani? Si ukae kwa hiyo yenye uko ndani na umtunze huyu mtu asione nje. Wewe ndio unafanya anaona nje. Macho yake ikifungwa kwa hii upendo yako hataona huko nje. Pole. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Give him what he deserves. Amen. Hii ingine tutaongea mbali na kamera. Bwana Yesu asifiwe. So akikuja ni masababu, masababu, masababu. Unasababisha maroho ya manyanya wenye walikufa inapata nafasi kwa maisha yako. Maana kuna mtu hakuoleka, hiyo roho inadai na wewe utoke kwa ndoa. Na sasa wewe unatengeneza nafasi ya hiyo roho kupata nafasi. Be the virtuous woman, the Bible says, and see whether those spirits can find a place in your home. They will not find a place. You will lock them off. Amen. Zifunge, funga hiyo mlango, usifungulie mlango wa adui kukuja hapo. Nani Gideon akaambiwa namna gani? Enda vunja hiyo madhabahu yako kwa nyumba ya baba yako. Kuna vitu vilikuwa vinaendelea, they were not right in your generation. They were not good. They are not supportive to the doctrines of God. They don't work according to the will of God. And these are things you need to get against them. Rise against them and do what the word of God recommends you to do so that you can be able to achieve the blessings written in the word of God. Because there are blessings written in this word. If you only overcome that is which is against the will of God. If you only overcome the doctrines in your family, if you only overcome those evil that people committed in your family, praise Jesus. And if only you repent of, kuna ties zingine in your family, you cannot break them until you are broken in the spirit before God. Hiyo hujanielewa. There are soul ties, there are ties in your family, in your generation. There are bondages in your generation. They cannot be broken until you are broken.
Before God. When you are broken before God in humility to serve Him, that is the time some things in your life, they are broken off, so that you can be used of God in every place you go. How I pray today in the name of Jesus, whatever has been standing against you and it had a legal foundation in your family, it has to be broken today in Jesus' name. I pray it should be broken. Every legal ground of the enemy in your family, in your life, let it be broken in Jesus' name. Amen. You are here because God wants to take you to some place. There is a position God has prepared for you. There is a place in your life where God wants you to reach. But the limitations in your life are the things, it is your background, it's the things that surround your life. Mahali ulikozaliwa, vitu vilitendeka, na vingine ni mahali ulipo, na vingine ni mahali vile umeviruhusu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Do you know that sometimes we can create a limitation for ourselves? The limitation that we create by ourselves, it always depends on our mindset. Amen. The Bible says, tell the weak that I am, to say that I am strong. And then you are always confessing weakness. The Bible says, tell the poor to say that I am. And always you are saying, I'm a poor person. Confession can become your limitation. Amen. Your confession can become your limitation. Because the enemy, the altars of the enemy, they will find a legal ground on your confession. They find a legal ground on your confession. And therefore, when you lift up your hands before the Lord and you're praying, God, please prosper me. On the other end, Lucifer anaenda anamuuliza Bwana, huyu anayesema yeye ni maskini ndio unataka kubariki? Siku zote haamini katika utajiri wako. The Bible says, then you shall remember the Lord your God, for it is him who gives you the power to make wealth. Niliuliza mtu swali, wewe ni maskini kama mimi? Hatuna. And then wewe ni ule mmoja, yaani ukisikia ibada hautaki kwenda ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia maombi hautaki kwenda maombi, na hauna kitu, bado unang'ang'ana na hutaki Mungu. Na Bible inasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana yeye ndiye anayekupa uwezo wa kufanya nini? Wa kutengeneza utajiri. Sasa hii utajiri unapiga kazi bidii nayo upate. How will it come wakati haujamkubali Mungu katika maisha? Bible inasema itakuwa utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye anayekupa uwezo wa kufanyika tajiri. So some limitations ni sisi wenyewe tunajiwekea by our own perception. Amen. Hallelujah. Let me tell you something. Yesterday we were sharing with Wilson. Na nikamwambia, I will never stop speaking what I believe in. I will always speak what I believe in. I will always confess what I believe in. Why? Because probably my destiny helper is around. And I don't know. Because when I speak what I believe in and what I want in my life, someone will be given the burden. If not me, someone will be given the burden. And probably the person may become my destiny helper. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Acha niwape ushuhuda. Jana tulikuwa tumekaa, nikawa nawaambia nimekuwa nikiamini Mungu kwa sababu ya hizi vyombo. Na nashukuru Mungu kwa sababu Mungu ametumia tu mtu ambaye alisikia ombi la moyo. Na hili ombi lilikuja kwa kusema, kuzungumza. The Bible says, write down your vision and let people run with it. When you write down your vision, someone will hear it.
And someone will get interested in that vision. Leo nikihubiri sing'ang'ani, yaani nasikia vizuri, sauti inatokea hapa mzuri, na sio vitu ya peni mbili. Reverend, si ni ukweli? Na si ya kuomba ya kwamba ati kesho kutakuja na mtu achukue, na si ya deni. Praise God. When you speak out what you believe in, someone will hear. Hata kama watu wengine wote watakosa kusikia, Mungu anasababishanga mtu mmoja asikie kitu umesema na akitilie maanani, na kinakuja kutimia kwa wakati. Sasa tunazungumza uwanja, uwanja, uwanja. I know there is somebody who has heard that cry and is also praying to God, God, help me to be the destiny help of that person. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umeona vile tumekula muziki? Because someone heard the voice. So kwa nini nimesema hivi? Your confession can become your limitation. How you see things and how you speak can become your limitation. Mimi niliwaambia sipendi watu wanaongeanga kinyume. Na wewe huwezi kuwa rafiki yangu kama unaongea kinyume. Ai, siwezi. Nikikaa na wewe nikutie imani leo, nisikie kesho unakuja unaongea opposite ya kile nilikuambia jana. Nikutie moyo mara ya tatu ukuje unaongea bado unaongea vile. Mimi ninakuachanga polepole. Najua huyu nikitembea naye ataniambukiza ukoma wa kukosa imani. Maana mtu mwenye hana imani ni sawa na mtu mwenye ako na ukoma. Wewe nitakuacha pole pole, maana unaweza niambukiza. Maana Bible inasema imani huja kwa kusikia na kuendelea kusikia. Na ujue pia imani inapotea kwa kuendelea kusikia. If you hear negative people speaking negative things about faith, na uendelee kusikia, ndivyo imani inatokomea na inaisha. At the end of the day, you will not be able to achieve what you believe in. In the name of Jesus, I pray that God will send someone to hear your cry, a person who will become a destiny helper in the mighty name of Jesus. Hallelujah. A person who will help you to rise up from where you are. Amen. And there are so many. Speak out positive things about yourself. So, limitation inaweza kuwa, okay, kuna generation tu ya watu wamezoea kuongea negative. Lakini leo nataka tu kuanzia leo ukombolewe kutoka katika kunena kinyume. Mungu akukomboe tu. Ni kweli haujaona vitu mingi ambavyo umekuwa ukiombea, lakini nataka kuanzia leo anza kukiri mambo ambayo ni positive about yourself. You will make it. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wananiangalia, wanaanza kusema ni kama niliingia mahali pabaya. Mimi sijaingia mahali pabaya. Niko na Mungu wa Israeli na anaishi. Amen. Siwezi kuwa ninaamkia hapa asubuhi na timini wa shetani. Kila saa 11, saa 10 niko hapa. Hapana. We are serving the living God. Na huyu Mungu ana provide. May God provide for you in Jesus' mighty name. Amen. So I was sharing, ninasema ya kwamba there are altars. These are negative forces fighting you. And you must understand in your life ni nini ambacho kinapigana kinyume chako. Huwezi kombolewa kwa kitu ambacho haukijui. Sijui kama ninaeleweka nikisema hivyo. Wakati unaangalia nyuma katika generation, familia ulizaliwa ndani, utaona vitu ambavyo ni vya kinyume. Jiambie, na mimi ninaenda ku make a difference. I will make a difference in that family. I will be different and purpose to move in a different direction. Kama wengine wanaenda chini, kusudia ya kwamba madhabahu na altars za kwenu hazitakuruhusu, yaani hazitakurudisha chini, uinuke upae. You can make it. Amen. Guza mtu mwambie you can still make it. Where you have reached, you can make it. Mwambie hauko vibaya.
Uko tu sawa kuwa katika nyumba ya Mungu. Hapa ndio mafanikio yapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiwa na imani ndani ya Mungu, wakati watu wanaanza kukufikiria utaanguka, mababu na maroho za ukoo ziungane kinyume chako, hazitakupata kwa sababu imani yako imedhibitika, iko thabiti ndani ya Kristo, na ukiwa thabiti utafanikiwa. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Amen. May God help us. Unajua muda wangu umeisha sasa na sijagusia vitu mingi nilikuwa nimetaka kuzungumza. Nilijipata nimeenda pande nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jina la Bwana lipewe sifa, ni kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi katika mambo yote. Amen. Nimesema kwamba there are ancestral curses ambazo ama ancestral, nikisema ancestral nataka uelewe kitu kimoja. Simaanishi babu yako tu, na simaanishi nyanya yako. Wakati nazungumza kuhusu ancestral, these are things that were before you. Ni vitu vilikuweko pale nyuma na tumezaliwa ndani yake. Vingine vinatukula kimpango. Ni kama vile ukienda kwa daktari anakuuliza, kwa familia yenu kumewahi kuwa na mtu ana blood cancer? Kwa familia yenu kumewahi kuwa na mtu ako na leukemia? Kwa familia yenu kuna hiyo family history wanaangalia, kwa sababu wanajua there are things that are genetically transferred from one generation to another. Vivyo hivyo, spiritual things, they can be transferred from one generation to another. We inherit issues, we inherit problems zingine kutokana na our past generation, watu ambao walitutangulia. Bwana Yesu asifiwe. So we need to be connected to God and activate the altars of God so that the altars that spoke negatively about our generation can be broken. Amen. Hiyo wakati mwingine Mungu akitusaidia tutaangalia evil patterns ambazo zinaweza kuwa ziko katika jamii zetu. Because sometimes we are fighting. How will you know kuna shida kwa familia umetoka ndani? How will you know kuna shida na maisha yako? Especially we are talking about ourselves. Bwana Yesu asifiwe. Because we cannot correct what our forefathers did, but we can help ourselves not to be affected by the things that happened before us. Through activating the altar of God, making sure that the altar of God is activated in our life, the blood of Jesus can be able to find its effective place in our life. Na jambo lingine ningependa kusema, live a holy life. Ishi maisha matakatifu. You can never be able to expect the power of God to be actively in your life. At the same time, you are living a careless life, a life that does not glorify God. You must involve yourself actively in the ways of God. Amen. Allow me to stop it there. Can we stand on our feet?